Gilly Bonny Online TV.
Zangu wote nyanyua mikono hivi. Wakati unanyanyua mkono mwangalie jirani yako, sawa? Ukiona mtu hajanyanyua ujue ndo wale wale wagonjwa, au sio? Na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa dawa kwa ajili ya wagonjwa. Angalia jirani yako, ukiona mtu hajanyanyua mkono, mgonjwa. Na wagonjwa mimi nawapa dawa leo, sawa sawa? Nikisema Magufuli unasema mitano tena, au sio? Magufuli! Magufuli! Mama Kilave! Ndugu zangu, miaka 5 iliyopita mimi nilikuwa ni mgonjwa. Kwa nini nilikuwa mgonjwa? Mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Temeke. Kwa hiyo wagonjwa wapo hapa mbalimbali. Wagonjwa wenzangu wako hapa. Kazi yetu wagonjwa ni kupinga. Leo Mheshimiwa John Pombe Magufuli amejenga barabara, amejenga zahanati kila kata, amejenga vituo vya afya. Temeke hii tulikuwa na hospitali moja ya Temeke. Leo tuna vituo vya afya Malawi, hapo Vituka, tuna kituo cha afya Buza, tuna kituo cha afya Zakhem, lakini bado mnawashangilia hawa ndugu zetu wanaopinga maendeleo. Huo si ugonjwa? Leo tumenunua ndege. Kwa miaka yote hatukuwahi kuwa na ndege nchi hii. Lakini Mheshimiwa Rais alipoingia akasema ni lazima tuwe na ndege za kwetu. Tumenunua ndege zinazoleta kipato cha kutosha. Leo wanakuja hapa wanawaambia eti wana sandali mnapanda ndege, wamenunua ndege eti nyinyi mnapanda ndege. Sikilizeni, hawa watu ni wagonjwa. Mama zangu, baba zangu mpo hapa. Tumenunua ndege, tunakusanya mapato. Mapato hayo mtoto wako anasoma bure. Kweli sio kweli? Ni nani ambaye mtoto wake hapa analipa ada? Kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 watoto wenu wanasoma bure. Ni kwa sababu tunapata mapato kutoka kwenye ndege. Kwa ndege hizi sio lazima mpande nyinyi, watapanda wenye pesa. Tukikusanya mapato tunapeleka mashuleni, tukikusanya mapato wazee wetu mnatibiwa bure. CCM hoye! Kazungumza Mheshimiwa Rais, wazee wote wanatibiwa bure sasa hivi. Lakini mtu anakuja analeta chokochoko. Mkiwachagua CCM mtaendelea kuchukua maiti kwa gharama, mnauziwa maiti. Na nyinyi mama zangu mnawasikiliza. Sikiliza. Hakuna maiti inayouzwa hospitali. Serikali imetengeneza mpango mzuri. Ukienda na mgonjwa hospitalini, kama una pesa, mgonjwa wako anatibiwa. Na akitibiwa, Mungu akimnusuru akiwa salama, akimaliza matibabu analipa zile bili. Kweli si kweli? Ikitokea bahati mbaya mgonjwa huyu ameondoka, unawekewa bili yako pale. Ile bili sio ya kununua kuchukua maiti, no. Ni gharama za matibabu za mtoto wako, gharama za matibabu za baba yako, gharama za matibabu za mama yako. Zile gharama ukishindwa kulipa, serikali imetengeneza utaratibu sahihi. Ni kwamba huna pesa, unaenda serikali za mtaa, unapata kibali, unachukua maiti yako bure. Sasa kwa nini unaodanganya? Leo tunaona mtu mwingine, kuna mgonjwa mwingine amesimama huko, oh, mimi nikiingia nitagawa bima za afya. Sikiliza, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anasema unagawaje bima za afya wakati huna hospitali? Kwa cha kwanza tunachokisema kwenye ilani yetu 2020-2025, cha kwanza tunajenga hospitali za kutosha. Tukikamilisha kujenga hospitali za kutosha, tunagawa bima za afya kwa Watanzania wote. CCM oyee! Ni hivi, Mheshimiwa Magufuli akisema anamaanisha. Rais wa kwanza anayezungumza kwa vitendo. Rais wa kwanza anayezungumza kwa vitendo. Kwa mwaka 2019, 2020 haijawahi kutokea Tanzania hii watoto wa darasa la kwanza waliosajiliwa ni milioni 10. Soma kwenye ilani yetu, iko wazi. Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, amekuta zahanati ziko 5,000. Sasa hivi tuna zahanati 7,232. Vituo vya afya vilikuwa 718. Sasa hivi tuna vituo vya afya Tanzania nzima 1205. Mnachotaka ni nini wana Sandali? Kwa asije mtu akawarubuni.
Wabezeni tukamchague dada yetu Dorothy Kilave. Sina sababu ya kumzungumzia sana. Dada yangu Dorothy Kilave ni kiongozi makini. Ni dada ambaye ana sifa ya uongozi. Amekuwa mwenyekiti wa tawi, amekuwa mwenyekiti wa kata, amekuwa mwenyekiti wa kina mama UWT mkoa mzima. Mnajua maana ya UWT? Ni umoja wa wanawake Tanzania. Maana yake wanawake wa Chadema, wanawake wa CCM, wanawake wa CUF, wanawake wa ACT. Huyu ni bosi wenu. Leo anasimama kutetea jimbo la Temeke. Mtu anakuja hapa, oh sijui nini, msimchague leo. Sikilizeni, huyu mama anaenda kututetea pale alipoishia Mheshimiwa Mtolea, yeye anaenda kumalizia. Tunachotaka ni barabara za lami katika kata zote. Na Dorothy Kilave, Mheshimiwa Rais amemhakikishia juzi, mleteni Dorothy tufanye kazi ya maendeleo katika jimbo la Temeke.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.